Naam, hujambo mtazamaji wa Mbuyuni TV Digital kupitia ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram na YouTube channel kwa anwani ya @MbuyuniTV. Tunapatikana huko, matangazo yetu mubashara kabisa yanakuwa yanaruka na vipindi vyetu moto moto. Wakati huo leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ambapo hivi punde tulikuwa na ibada kutoka katika kanisa hili la Hema ya Upatanisho chini ya Apostle Deogratius Abel Lukanda, ambapo hii leo ibada imeendelea, lakini mengi na mazuri yamejiri kutoka katika kanisa hili la Hema ya Upatanisho, ambapo bila shaka tulikuwa na waumini ndani ya hili kanisa. Pia tumetembelewa na mtumishi ama muumini ambaye ilikuwa ni hanapita. Ilivyo nguvu ya Mungu, mtazamaji, ni jambo la kushangaza. Ndio maana nakwambia kwamba Mungu anaweza. Mtumishi wetu hapa alikuwa anapita mpita njia, lakini amesikia watu wakiimba na kuabudu na kusifu, akaona sio kesi ya ungane na sisi katika ibada hii. Tutapata kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na yeye anampokeaje Yesu Kristo katika moyo wake na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Janet.
Anaitwa Janet. Leo ni mara ya kwanza ya kusali hapa, si ndio?
Ndiyo.
Ulikuwa unajua kwamba kuna kanisa hapa mama?
Hapana, nilikuwa napita tu nikasikia tu anasifu na kuabudu, nikavutiwa.
Sawa sawa. Wakati huo ulikuwa unaelekea wapi labda?
Nilikuwa naelekea kwenye ibada yangu mahali na kusali, lakini nilipokuwa napita nikasikia sifa na kuabudu
Ukaona ni bora kuungana na sisi.
nikaungana na sifa.
Sawa sawa. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Janet.
Ndiyo.
Umetaja matatu.
Naitwa Janet Ben.
Janet Bell. Janet Bell, wewe binafsi kwenye moyo wako ama katika maisha yako ya kila siku, Mungu unamweka katika kundi lipi?
Mungu ndo nafasi ya kwanza.
Nafsi ya kwanza. Kwa maana kwamba Jumapili ni siku ya kuabudu, si ndio?
Kabisa, ni siku ya kuabudu, ni siku ya kuacha kila kitu na kutafuta uso wa Mungu.
Sawa sawa. Tukimpitisha pitisha mtazamaji katika maisha yako, katika mzunguko wa maisha yako ya kila siku, labda kuna jambo gani ambalo unatamani uendelee kumshukuru Mungu kwa sababu aidha alikufanyia kitu ambacho cha kushangaza ama alikutoa katika wimbi fulani na akakuleta katika uso mwingine? Ni jambo gani hilo labda?
Mungu kanitendea mengi. Kwanza kuwa hai mpaka leo ni neema.
Ni neema ya Mungu.
Kuniokoa hivi nilivyo pia ni neema. Na jambo ambalo natamani Mungu afanye kwenye maisha ya watu ni kuwaokoa.
Kuokoa. Sawa sawa. Watumishi wa Mungu wanaendelea kueneza Injili sasa hivi kama mtumishi wetu Lukanda kutoka katika eneo hili la Kulangwa ambapo kanisa limefunguliwa. Una kipi cha kuambia labda ujumbe kabla mtazamaji hatujaendelea mbele kuzungumza mengi, labda mtazamaji ndo kwanza anaungana nasi katika matangazo yetu kupitia ukurasa wetu wa YouTube channel @MbuyuniTV. Una kipi labda cha kuambia?
Jambo nalowaambia watu waje mahali hapa. Uwepo wa Mungu upo, mtumishi wa Mungu yuko vizuri, ana Mungu kweli.
Upo. Sawa sawa.
Sababu mi kupita tu nikasikia uwepo wa Mungu nikaja, ni jambo kubwa sana.
Ni jambo kubwa sana. Kubwa sana.
Kwa hiyo mahali hapa wenye mizigo watatua, wanaolia watafurahi, na wakaribisha kabisa katika hema ya upatanisho, watakutana na mtumishi wa Mungu. Ibada zetu za mahali hapa watazikuta kila mtumishi atakapokuwa anatangaza ibada. Amesema kwamba kuna Jumatano, kuna Ijumaa na Jumapili.
Jumatano na Ijumaa. Sawa, tupo katikati ya jiji hapa. Wakati huo mtazamo wako kama mwezi mmoja, miezi miwili ijayo mbele, unahisi ni nini kitatokea ndani ya hili kanisa?
Ndani ya kanisa hili naamini Mungu atafanya mambo makubwa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ndo ameanza, najua mambo yatakuwa makubwa, yatakuwa moto, kwa sababu kama mimi tu nimepita leo na nimesikia upako namna hii, huo mwezi mmoja miwili hapa patakuwa pana pa kupita.
Sawa sana. Wakati huo hakunaga kazi ya Mungu ambayo inashindwaga.
Naamini hakuna Mungu waga asaidiwe.
Kabisa kabisa.
Mungu
Na hata mimi pia mtumishi nikivuta picha.